Kazi yetu inaanza kwanza, ndio ina kazi yenyewe. Mshikaji anaitwa Benson anaamua kujiua, mkononi ameshikilia bastola, anaona maisha siyawezi tena. Lakini hapa mlangoni kuna kaka yake anaitwa Amaka, yuko na mama yake. Wao wanamwomba mshikaji afungue mlango, anamwambia usipofungua mlango nitauvunja. Sijui kwa nini hataki kufungua. Baadaye anafanikiwa kuvunja mlango na kuingia ndani. Mshikaji anasema hebu niacheni kwa sababu nina dakika chache za kujiua, haya maisha siwezi kuendelea kuyaishi. Naomba mtu asinisogelee kwa sababu nimechoka kuyaishi haya maisha. Nimeacha na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, sasa na sababu gani ya kuendelea kuishi? Naomba mtu asinisogelee. Lakini hiyo time Amaka anakula timing na kumpokonya bastola na kumweka chini, anamwambia oya mzee, unazingua, kwa nini unataka kujiua? Mshikaji anaendelea kutafuta bastola yake akitaka kujiua, lakini baadaye wanakuja kumkalisha apase brain kwa ajili ya ushauri, unajua kidogo macounseling hapa na pale. Mama analalamika tu, sasa mwanangu unataka kujiua, utaniacha na nani? Mama yako wewe ndio mtoto wangu pekee nakutegemea, mama niache. Hivi unavyoniona mimi naweza kupendwa na mtu yeyote kweli? Ni nani anaweza kumpenda mtu haoni, mtu kipofu, mtu hana matumaini, maisha nitaishije jamani, kuchoka da, hebu niacheni basi. Mama anamshauri, lakini brother pia anamwambia mdogo wangu huwezi kujiua kwa sababu ya mapenzi. Mama anamwambia mtoto wangu unajiuaje kwa sababu ya mapendo da. Basi baadaye Amaka yuko na mke wake huku chumbani akiwa na ile bastola ya mdogo wake, lakini mke wake anasema sasa hapo ndo umefurahi, ungemwacha ajiue kwa sababu hii nafasi ungeipata, ungekuwa mkurugenzi, ungesimamia hizi mali, bado umezidi tu kuwa mzembe. Mimi sidhani hata kama ina maana yoyote. Mshikaji anamwambia hivi, wewe uko vipi? Yani unawaza hivyo tu mali nini na unatamani hata ningemwacha mdogo wangu ajiue. Anasema just look at you, wewe ni mzembe kiasi gani? Basi bwana, mzigo unatuleta huku bushi, inaonekana kuna hii familia life limewachapa ile kinoma. Mama anasema nitafanyaje, napambana na haya maisha na sipati hata hii pango yenyewe ya nyumba, na wametupa mwezi mmoja, baadaye wanasema wanakuja kutufukuza. Tazama mwanangu, Mwenyezi Mungu ametutenga sisi, ni fungu la kukosa. Mama hapana, usiseme hivyo, tutapata kwa sababu we are still fighting na tunapambana ile kinoma. Da mwanangu, sijui, tumwachie tu Mungu, nafikiri anatuona. Basi bwana, baadaye akawa ameondoka. Mshikaji huku anapiga simu kwa ile pisi ambayo imemwacha, anaiomba please usiniache hata kama sioni, mimi sijapenda kubaki hivi. Daktari aliniambia after 5 years mimi nitaanza kuona. Mama anaumia sana tu kuona mwanae anapitia shida kwa sababu ya vitu ambavyo hakupanga kuvipata, I mean upofu. Baadaye mwamba anatoka zake nje hapa, anahangaika ile kinoma noma. Maisha yake yamekuwa ni tafu, familia haina raha kwa sababu mshikaji anaishi maisha fulani hivi ambayo ni magumu. By the way, leo wakati wanapatapata msosi hapa, so mama pia akawa anatoa taarifa kwamba inabidi akipata time aelekee bushi kule kwa ajili ya kwenda kuangalia nyumba zake ambazo anazisimamia. Lakini vipi kuhusiana na ndugu yake ambaye anataka kujiua eti kwa sababu yeye haoni, amekata tamaa ya maisha? Huu ni ujinga, kwa sababu ya mapenzi unataka kujiua. Lakini akakazia point pia mke wake huyu mwingine, huyu ni mke wa Amaka, akasema lakini ni kweli mtu kukata tamaa. Sasa anakuwaga anaongea pumba tu. Baadaye wakati wamekuja kwenye bedi hapo, mshikaji kabla hajara ndo ale, basi mtu anamwambia pia kwamba oya, sikiliza, usipochangamsha hiyo kichwa yako hiyo, yani sijui ukoje, haupambani kabisa kutaka kumiliki hizi mali. Basi mzigo unatuleta ukubushi. Mama baada ya stress kibao, leo zimefika zile siku, amekuja na madalali, inabidi watoe vyombo ndani kwa sababu mshikaji ameshapata kichwa kipya anakileta ndani. Tunaomba tusaidie jamani, msitoe vitu vyetu, tunadhalilika sasa, tunaenda wapi? Dalali unaambiwa amewasha moto kinoma. Baadaye anakuja bosi kubwa, mmiliki halali wa hizi mali, kumbe ni mama yetu mzazi. Huyu ni mamake na Benson, ndio mmiliki wa hizi mali. Sasa wakati wanajielezea hapa, akagundua huyu dada anaitwa Ezioma na hili jina linafanana na jina la mwanamke ambaye alimwacha mtoto wake Benson anamfanyia ajiue. So alivyosikia hilo jina akamuuliza unaitwa nani wewe? Akasema mimi naitwa Ezioma. Ezioma, Ezioma. Anaitwa Ezioma ndio. Akamwita dalali, akamwambia wewe dalali njoo kwanza, kikofia hebu njoo hapa. Da, hivi vikofia sijui kwa nini vina urafiki sana na madalali wazee wa kuna ile anaisikilizia. Mama akamwambia sikiliza, hebu waambie warudishe vyombo ndani, usiwafukuze tena. So mshikaji hakuelewa. Mama akawatazama akasema hakuna shida. Baadaye mama akawa amerudi nyumbani kwake as usual, amekutana na mdogo mtu anaitwa Amaka. So mam, wow, naona umerudi and still uko na furaha ya kutosha. Inakuwaje? Mama akamuelekeza kwamba oya, ule mpango wetu wa kupata mtu wa kufanania nimempata mwingine anaitwa Ezioma. So inabidi tumpange mdogo wako aelewe. Sasa kaja kumwambia mdogo wake kwamba oya, sikiliza mwanangu, kwa sababu tulishapanga mipango ya harusi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi hapa mwanangu, inabidi tupate, kuna binti amepatikana, ni mrembo kinoma, ana jina kama lile lile la mpenzi wako alokuacha. Kwa hiyo tutaliplace tu mipango ya Harusi itabaki vile vile kwa sababu zile kadi tuliandika tu majina tukaweka picha ya mtu. Mshikaji kasikilizia, anamsikiliza tu brother yake, akasema ili tusiharibu CV na watu ambao tumeshawaalika, alafu isionekane kama eti mchumba amekuacha mwanangu kwa sababu hauoni. Huo ni upuzi, inabidi harusi ibaki pale pale. Jamaa akasema si ni pisi kali mwanangu, fresh ilete tu. Basi mshikaji na Amaka akaja kuzungumza na mamake huko, akamwambia oh, mama nimefanikiwa, mimi nilikwambia dogo na mudu, dogo amekubali. Lakini time pia mkewe ni chaombea kinoma, anasikiliza hapa juu kile ambacho wao wanakizungumza. So hivi hapo basi unaambiwa mama kafunga safari karudi bushi kwenye hii nyumba, akaja kuonana na huyu mama ambaye aliwaruhusu warudishe vyombo ndani kama CEO wa mijengo. Akasema sikiliza, sasa mimi nitawaacha muendelee kuishi hapa ndani, lakini point yangu ni hivi, mwanangu alitaka kuoa. Wakati anataka kuoa kuna binti mmoja alitaka kumuoa, yule binti alimwacha mwanangu eti kwa sababu tu mwanangu haoni, akaamua kumwacha. Sasa mimi nataka niwaachie nyumba yangu hii hapa, itakuwa ya kwenu kama mtakubali. Mtoto wako anaitwa Ezioma na jina linafanana na alomwacha yule mwanangu, wakaoana. Mama akaja kumpanga mtoto wake, sikiliza, tunaachiwa hii nyumba na tutakula, tutaenjoy. Kwa hiyo fikiria, inabidi uende ukaishi na mshikaji kule town. Na ni mwanaume mzuri, ni handsome mwanangu, mimi naamini utampenda, piga moyo konde. Mshikaji yuko nyumbani stress kibao kwa sababu mapenzi yanamsumbua, imekuwa ni changamoto kwa upande wake. Basi akaja huyu hapa shemeji yake wa kumng'onga niseme hivyo, amekuja amemletea maji, akamwambia please, naomba upate maji, usikate tamaa, maisha hayaendi hivyo shemeji yangu, lakini I believe pia kwamba siku moja utakuja utakuwa sawa. Basi leo amekuja bwana Getman. Huyu bwana Getman si tu ukipenda muite Solomon James, amekuja hapa ndani akanazungumza na mama kwamba bwana, kuna wageni bi mkubwa, ila wageni ni wachafu wachafu tu wananisumbua kule getini, mimi sidhani kama una appointment nao, hebu nenda kawalete bwana. Watu unasemaje sina appointment nao, unajuaje? Basi kumbe ni wale wageni kutoka kijijini, ni mama yake na Ezioma, amekuja na Ezioma huyo hapa. Basi akawasalimia pale, lakini wakati wanatazama tazama wanapiga story hapa ndani hapa na pale, hatuna shukuru, tutakaa hapa and mimi natamani kumuona huyo jamaa. Alivyoiona picha ukutani akakumbuka huyu mshikaji washaye kukutana siku moja street huko, mshikaji alimgonga wakati anauza maji, na mshikaji akasema please I'm sorry, sijaona, mimi sioni, lakini nitakulipa hiki ambacho nimekifanya hapa, so unaweza kulipa. Okay, chukua simu yangu hii hapa. Akaitoa simu mshikaji mfukoni akasema shika hii simu hapa ili uweze kujilipia kiasi ambacho nimekuingiza hasara. Akamtajia mpaka password na kila kitu na kiasi, akamwambia ajitumie. Kwa hiyo alimwamini mshikaji, akawa amekuja hapa ndani, kumbukumbu zimeisha. Dada anamkumbuka. Jamaa akasema mbona kama hii sauti nishai kuiona sehemu. Mama akasema nyie mnafahamiana kumbe. Jamaa akasema tunaomba muda tuzungumze kidogo. Basi kumbe ikawa rahisi, kumbe washikaji wamewahi kuonana sehemu. Basi wakatoka nje. Bidada akamkumbuka mshikaji kwa sababu mshikaji alikuwa mkarimu, lakini mshikaji anakumbuka huyu dada washai kupiga story fulani sehemu hivi. So hapa ikawa ni rahisi tu kama kumsukuma tembo kunywa maji na mkonga wake. Basi wakaja hapo wakanazungumza, bwana, ilikuwa hivi, nakumbuka toka pale hatujai kuonana. Mimi ndio yule dada bwana nilimwagaga, ulimwagia tu vitu wangu, lakini mimi ndio yule kaka nilikulipa, si ndio eh? Basi kumbe tunaweza kuishi poa. Da, unaonekana wewe ni mrembo. Basi akaja akamrembea, hapa ndio chumbani kwetu, tutakuwa tunaishi hapa pamoja bwana. Mimi sipendi kukaa peke yangu, mambo ya mpweke unajua tena. Basi bwana, mitikasi zikaendelea, akamwambia ngoja niweke begi yangu hapa ili kitu kiweze kwenda sawa. Basi baadaye akasema mshikaji, niandalie chakula fulani hivi. Akaja hapa jikoni. Sasa bidada ashazoea kupikia mambo ya mikaa ya kuni moto nini, kaja jikoni anashangaa, sasa hili jiko inakuwaje? Mama akamwambia wewe jamani, mko ushaanza kuingia na jikoni, una haraka wewe? Akasema no, mtoto wako amesema kuna kichakula anakitaka, so mimi nataka nimwandalie. Mama akaanza kumwelekeza, bana, huku vyakula vinakaa huku, matunda yanakaa kule, huku chumbani unaambiwa ni complaining ya mshikaji pamoja na mkewe. Oya, utaendelea kuzembea mpaka lini? Sasa hivi angalia, mdogo wako ameleta pisi hapa ndani, eti anasema atafunga harusi, alafu anafunga harusi kabla yetu sisi. Sasa wakishafunga harusi na wewe upo hapa na hauna hata ubosi wowote, yani hizi mali zote zinashikiliwa na mshikaji. So anamuona mdogo mtu kama ni mzembe, yeye anataka mdogo mtu ndo awe bosi wa mali. Basi bwana, mzigo ukatuleta huku Lomo. Mshikaji maisha yamebadilika, ni maisha ambayo hakuwahi kuishi hapo before. So akamwambia Wampoto, ngoja nikupe atamu nikurishe kidogo. Leo mshikaji ya maisha ameishi kitambo. Basi leo naambiwa kama ilivyo mabinti wa kijijini, utamaduni na nidhamu ni kawaida. Of course binti hajatokea kijijini kwa sababu hii ni town ambayo naona walikuwa wanaishi pamoja, lakini ana nidhamu kubwa sana. So ameamka alfajiri anafanya usafi na nini, cleaning. Baadaye akaamka mke mwenzie huyo hapa. Bi mkubwa akamtambulisha, oh miti, your fellow wife, huyu ni mke wa mdogo wako. Yani sijui ni hitaji, lakini utakuwa umenielewa. Huyu ni mke wa Mdogo wa mume wa mdogo wako, umenielewa bana? Basi akawa amemtambulisha kama hivyo mama, of course anaitwa Anita. Anita akasema yes, nafurahi kwa kufahamu. Basi bwana akawa amekuja Lumu hapa chumbani, stories zinaendelea. Sasa akasema inakuwaje kama leo nikikutoa maybe tukaenda kutembea barabarani kidogo, najua haujavuta pumzi ya nje muda mrefu. Washikaji hapa sebuleni wana discuss na mama wanapiga story vile ambavyo mshikaji amebadilika, lakini dakika chache pia mshikaji huyu hapa anatoka akiwa na ubavu wake msaidizi, ambapo tuliandikiwa kwenye Bible, ndivyo eh? Basi mama amefurahi, mtoto wake kwa mara kwanza anaonyesha tabasamu. Basi wakawa wametembea zao barabarani, unaambiwa leo usiku mama mtu amelala, mshikaji analeta uzembe kitandani. Akamwambia ngoja kwanza we baba, unalalaje tuone bwana, upate juisi ya mua we ye. Da, mshikaji ameamka alfajiri, Bishosti anamwamsha, amka bwana uende kazini. Mshikaji anasema nimechoka, unajua jana ulikuwa unanirukia rukia sana, unanipigisha vistaili. Kuna staili moja ulinipigisha inaitwa paka kanusa bomu, ilikuwa noma sana. Basi bwana wakawa wanaandaa vitu vyao hapa, na inabidi pia mshikaji aende kazini. Kwa mara ya kwanza mshikaji anaandaliwa fresh na anaenda kazini, ana raha kama zote, kitu ambacho alikuwa hafanyi mwanzo. Lakini mama kamtazama kinoma hapa juu. Huyu mke wa mshikaji wetu anaitwa Amaka, wivu unamshika kuna mshikaji anaenda kazini. Lakini pia baadaye jioni fulani mshikaji akawa amerudi kazini, yuko na wife wake Wampoto hapo anapiga story. Si unajua sasa hivi kazi juu ya kazi, mshikaji anakula ndo ale. Basi bwana hapa akawa anapiga zao story and wanaenjoy pia maisha. Anasema najisikia raha sana kila ninapokutazama. Sasa leo mshikaji tena kama ilivyo ada, kama kawaida anaenda kazini, yani amekuwa mtu mwenye furaha. So yule tena ambaye alikuwa anataka kujiua, jamani, look at you mwanangu, unapendeza kinoma ukiwa na pisi yako pembeni. Da, nafurahi sana kukuona. Mdogo wake ana raha kama zote. Sasa leo imetokea mshikaji ananawa uso nini, anatoa matongo tongo mnaita usoni, anajisafisha sura freshi, anaona vitu vya tofauti. Jamani, naona macho yamerudi. Oya, umeme umerudi kwa mshikaji. Umeme ulikuwa umekata miaka mingi, sasa umerudi, anakutana hapa, jamani baby, umeme umerudi, kumbe wewe ndio nilikuwa naishi na wewe. Jamani, wewe ni mzuri mke wangu, jamani, sikujua kama nalipisi litamu namna hii humu ndani. Hey, jamani na enjoy, hebu nipe bate kwanza. Kumbe bwana huyu ni shemeji yake, alikuwa hajui. Mama amerudi, jamani mama, naona niko na baby. Hey, unaona kweli jamani, angalia. Hey, ameona jamani, mwanangu unaona, hebu niangalie nimevaa gauni gani. Mama umevaa papo. Ah, jamani mtoto wangu, jamani unaona. Sasa mshikaji amekaa na shemeji yake, anajua ndio pisi yake. Akasema mama, angalia na mke wangu alivyomzuri. Akasema wewe acha, huyo ni mke wa mdogo wako, utasababisha shoti. Hey, we mshikaji kashtuka. Hey, oh shame. Ah, sasa mama shemeji, lakini shem kama alikuwa ameaminia mchezo hivi, kamkata jicho akasema ungemalizia na wewe jamani, na wewe kaka. Mama akasema hapana, wewe wa kwako ni huyo hapa pembeni mwenye tendekilioni bana, ndio huyu huyu, sio wa kwako. Da, mshikaji akasema moyoni kwamba da, kumbe ndo mnavyotufanyia vipofu. Mbona mimi wa kwangu sasa yeye anasuka tu twende kilioni alafu yupo kama kuku. He, he, jamani. Hivi kumbe tukiwa hatuoni ndo mnatuzia mbuzi kwenye gunia namna hii. Ha, hoya. Hadi pisi ilishtuka kwamba mshikaji mbona kama hajavutiwa na mimi. Basi baadaye wakawa wamekuja chumbani huko, Bishosti akawa ana stress kibao, akamwambia umemwambia yule ni mrembo, ni mzuri, anavutia, mimi nina sura mbovu, najua sikuvutii. Ah, ni sikuvutii kabisa. Mshikaji akasema hapana bwana, ulinisikia vibaya, mimi nakupenda. Da, dada naye sura yake jamani, da, mtachoka kweli, unaweza ukara shemeji yako. Basi baadaye mshikaji akawa amekuja hapa sebuleni, anamsimulia ndugu yake kwamba wewe wenyewe washikaji noma, mbona kama mimi mliniuzia mbuzi kwenye gunia. Sawa, mwanamke alikuwa ananipenda ananijali, lakini da, ila yenyewe sio poa bana. Basi baadaye mshikaji akawa ameondoka, wao wakawa wamekuja huku chumbani tena wana discuss. Bishosti akawa anamwandalia kodi mshikaji za kazini kesho. Mshikaji akasema sawa, unaniandalia nguo za kazini, lakini cha kufanya andaa na nguo zako twende wote kazini nikakutambulishe kwa staff wenzangu pale job, waweze kujua pia kwamba mimi na peace bwana, wajue mimi na mke. So macho tu yamerudi, lakini pia mke amerudi. Basi baadaye mida fulani hivi mshikaji akawa anarudi zake kazini kama kawaida. Mwanetu Solomoni yeye ni kufungua geti. Mshikaji amerudi kazini, asalimia, ongei na mtu, amenyosha ndani tu. Hey, jamani mwanangu vipi Benson? Akamuuliza mdogo wake, oya, huyu mshikaji wako vipi? Mdogo wako mbona, kakako mbona haeleweki? Jamaa akasema wewe acha tu, tumeenda kule job, mshikaji amemind, staff wote wanamcheka, wanasema jamaa na mke mbovu kinoma, sura haifai. So mshikaji amechoka, afu ukizingatia hii pisi si ndio tulimtafutia, anaona kama tulimkomoa, tulimuuzia mbuzi kwenye gunia. Baadaye ikawa ni time ya dinner, so wanapata dinner.
Lakini mshikaji hana furaha. Sasa mshikaji baadaye akaamua amwambie tu mama ukweli. Mama anasema, sasa mwanangu, utaishi maisha yao ya kutokuwa na raha. Mtoto watu alikuwa anakupenda na alikuwa anakujali muda wote, ulikuwa hata hauoni, angalia anakuvalisha nguo, anakuandalia vitu kibao, anakuzungusha barabarani. Mshikaji akasema sawa mama, hata ungekuwa wewe. Yaani kweli mimi jamani, mwenzenu nilikuwa sioni, kumbe ndo mmeniwekea pisi hiyo. Sasa hiyo si kama mmeniwekea mbuzi tu jamani. Hivi dunia ya leo kweli kuna pisi kibao, mlishindwa kunitafutia kina Sanchoka huko. Bana, na mimi nikawa najidadavua kidogo najilambalamba na kina Wema Sepetu, mnakuja kunitafutia Ebitoke jamani. Mama, hata ungekuwa wewe jamani, hapana. Pisi zote angalia, afu mimi kijana kabisa na nguvu zangu za kunitosha. Pisi ikasikia bana, da kweli mimi niona nafanana kama Ebitoke. Mshikaji anaona pisi kama Harmorapa hivi humu ndani. Basi baadaye leo ilikuwa ni birthday ya mshikaji. Wakati amelala hapa, pisi ikawa imekuja kumletea keki inaimba happy birthday to you, lakini imejificha sura. So mshikaji akasema sawa, ni happy birthday na furahi, ila mbona unajificha sura? Akasema inabidi tu nijifiche sura kwa sababu nilikusikia ukisema nina sura mbaya, sikuvutii, sina muonekano mzuri, esa haupendi kuniona kwa kifupi. So nimegundua unajiforce tu mshikaji wangu, hakuna chochote. So inabidi niwe naificha sura yangu mbovu ambayo haupendi kuiona. That's why akaja mama mkwe pia na furaha akaleta zawadi, lakini mkwe pembeni anaficha sura kwa sababu alisikia mama na mtoto wakisema yeye ana sura mbovu. Leo amekuja pisi hii hapa ya kwenda. Huyu anaitwa Kalitaka. Bonge moja la jina gumu kama nini bwana. Amekuja kwa ajili ya mshikaji, anasema jamani baby, nimekuja turudi kama zamani, maisha yaendelee. Sasa mshikaji akaona oya, usinzoee ujue unaleta mazoea kati tushaachana. Jamani bibi, sasa hivi unaona mimi nilikuacha kwa sababu ulikuwa huoni, kama ulikuwa hujui hii pesi ndio ilifanya mshikaji akataka kujiua pale mwanzo na bastola. So mshikaji akasema hebu niache bwana, sasa hivi mimi nishajipata, halafu nina bibi wangu. Bibi mwenyewe sasa yuko wapi? Kumuona wewe bibi unaambiwa akacheka kweli kweli, akasema jamani dunia ina vituko, hebu niende tu kama pisi yenyewe ndio hii. Yaani unanilinganisha mimi na hii takataka. Mlinzi kamwambia hebu wai bwana, Solomoni ana haraka, lakini dada akasema acha niondoke, kwa pisi gani? So mshikaji stress zinazidi kumjaa. Yeye mwenyewe anaona hii pisi hainivutii, ilikuwa inanijali da. Anyway, sasa leo hata kulala nayo akawa hataki, akaitazama akaona ebitoke hapana. Basi baadaye mida fulani hivi na itikadi, mshikaji unaambiwa amerudi kazini, yuko na furaha, anajinyosha safi, akakutana na barua Bishosti ameiacha. Mimi nimeamua kuondoka kwa sababu sitaki kukuboa, unajua nina sura mbovu, sikuvutii na kusababishia hasira kila ukiniona, so why nisiondoke? Sasa Shosti akawa amerudi kwa mamake, akamwambia mama, sikiliza, najua mimi nina sura mbaya, sura yangu haivutii, mshikaji simvutii pale ndani, nimekuwa kero. So nimeona nirudi zangu tu nyumbani mama, hata ungekuwa wewe. Wewe imagine mtu anakufananisha na Harmorapa, ungeweza kweli? Mshikaji huko yuko na bi mkubwa anapata zao dina, bi mkubwa anamuuliza oya, yuko wapi Ezioma? Akasema amerudi nyumbani kwao. He, mama kachoka. Jibu moja fupi tu. Basi leo naambiwa bi mkubwa akaja huku kuonana na Ezioma, akamwambia sikiliza, mimi nilikuwa nadharaulika na ndugu zangu, ndugu wa mwanaume alikuwa ananitukana kwa sababu mume wangu alinioa kwenye familia ya kimaskini. Kwa hiyo nilikuwa sipendi na mtu yeyote, lakini nilibaki na msimamo, nilikuwa nampenda mume wangu. Kwa hiyo usikate tamaa. Lakini mtoto alimwambia inakuwaje kama hadi mama mkwe mwenyewe umemsikia akikaa na mtoto wake wanasema una sura mbaya, si inabidi tu uondoke, ungewezaje kustiri pale? Basi leo amekaa nyumbani mwenyewe na mawazo kibao. Mamake akaja kumwambia sikiliza mwanangu, wewe ni mrembo kinoma, ukiwa hivi ndio unakuwa mbaya, unazingua, sema tu wale ukuelewa vizuri, inabidi wavumilie. Sasa mshikaji stress kibao zimemjaa baada ya kuona pisi yake ya kuitwa Ezioma imeondoka. Yaani wanasema siku zote unaweza kugundua upendo wa mtu pale ambapo unampoteza. So leo mshikaji amechili skani, anakunywa zake mitungi mikali, anagonga waini ya gharama, lakini amelewa. Sasa amekuja shemeji Shemela. Kumbuka huyu Shemela ashai kumchapa mate na akamsifia ni mrembo. Sasa shemeji akamuuliza, hivi ulisema mimi ni mrembo na ninavutia, si ndio? Okay, sawa. Kama ulisema, akasema of course wewe ni mrembo, why not? Kwa nini sio mrembo? Hasa kama mimi ni mzuri na navutia bwana, hebu acha pombe na wewe shemeji bwana, weka glasi pembeni utalewa sana one point. Hasa kama mimi ni mrembo ninavutia, kwa nini tusitumie hii nafasi? Na najua unanipenda. Hasa akasema wewe ni mke wa brother yangu. Akasema no bana, kakako sio mwanaume kama wanaume ambao mimi nawahitaji. Unajua wewe ni mwanaume fulani hivi, afu unajali, unasifia sana. Sasa akamwambia sikiliza, niache.
Hata kama nimelewa na heshimu, wewe ni mke wa braza yangu na hatuwezi tukajigijigi hata ingekuwa vipi. Mimi naomba tu nielewe. Akasema basi naomba nikupeleke chumbani kwako, najua umelewa, lakini humu ndani sasa hivi tuko peke yetu, niko mimi, kakako ameondoka na mama. Hasa kwa nini tusiende tu namna fulani? Jamaa akasema nipeleke chumbani kwangu ni mwazi Ezioma wangu, lakini sitaki tufanye kitu chochote. Mama akaona wewe tulia, wewe mimi sio mzembe kiasi hicho. Oya, mama kampanda mshikaji, unaambiwa anataka aunganishe 4G time hii. Blaza akaingia, oya msiunganishe mitambo, oya nini shida? Mshikaji alikuwa anamwambia bidada, hebu niache usinibake. So mshikaji kasikia kabisa mdogo wake akijitetea, akagundua hapa kuna tatizo. Akamwambia blaza, huyu mwanamke hakufai huyu, msinisamee, nilikuwa namleta huku chumbani alikuwa amelewa. Jamaa akasema wewe acha upumbavu, nimesikia kila kitu, ulikuwa unataka kumbaka janja, si ndio? Unatamaa mwanamke, ndio maana siku zote umekuwa unanisisitiza nipate mali sijui nini. Kama sikiliza, mimi nilikuwa nampeleka tu chumbani, alikuwa amelewa bana, mimi sikutaka kumfanya kitu chochote bana. Basi unaambiwa mshikaji naye stress chumbani, amefukuza pisi. Jamaa akaja hapa, mdogo wake anaitwa Benson, akamwambia blaza, inakuwaje? Akamwambia fresh mwanangu, mimi nitapoa tu, sema sijakumind wala nini. Mimi yule demu nilimsikia, afu mara kibao nilikuwa namuona mbanga zake hereki wala nini. Akamwambia sikiliza blaza, maisha haya yanahitaji haraka. Wanawake bana, mpaka uelewe, inabidi ujielewe wewe kwanza. Yaani hawaeleweki nyuma mbele, wapi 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 wapi. Sema ndio hivyo fresh. So leo mshikaji akafunga safari kuja kijijini, aiti kijijini jamani, hapa ni nyumbani kwa kina Ezioma. Akaja kuzungumza naye, bana, naomba unisamee bana, wewe una sura nzuri, sema tu ndio vile shetani alikuwa amenipitia, mimi siwezi kuishi bila wewe, unajua wewe ni mimi, mimi ni wewe, yaani kama hutanikubalia basi nitaishi hapa nyumbani kwenu mpaka pale utakapokubali kuondoka na mimi. Sema dada yetu naye sura anavyoiweka kaa joti sasa muda huu, hebu weka sura vizuri basi umvutie mshikaji. Mshikaji ndo anaendelea kubembeleza hiyo face, nayo inazidi kuwa mbovu tena. Da, sisi unazingua. Kama sikiliza, na sura mbovu umesema sikuvutii, naomba uniache na maisha yangu, mimi nimezoea kujihangaikia mwenyewe wa kimaskini, na sura mbovu, bondoka blaza. Oya, mwamba akachoka, penzi alimtaki. Oya, fungua Ezioma, fungua tamu kunoga. Unajua ile tamu ulinipa nimeimisi. Sasa mama amekuja amemkuta mshikaji yuko nje, akamuuliza what the problem? Jamaa akasema oya, amenigomea na mimi siwezi kuondoka bila mchumba. Akasema bana, nenda ndani kambembeleze. Akasema siwezi kwenda ndani, mimi nitakaa hapa hapa mpaka atakapokuja kunisamehe. Mama akasema ngoja nikakubembelezee. Hamnajua mlituachia na nyumba bure, afu msije mkatugeuka bure. Mwanangu sikiliza, msamehe mwenzio anakupenda bana, amejifunza makosa. Mambo ya sura mbovu nini alikuwa anaongea tu, muelewe. Licha ya kuwa na sura mbovu, huwezi jua kuna vitu vingine vinakuwaga vitamu mwanangu, so huenda umemvutia huko, huwezi kuwa binadamu na kila kitu kizuri. Wewe tulia tu, afu ujue wewe ujienda tu saluni hapo, karama makeup na mavitu yako yale, wewe ni bonge moja la pesa. Kadhaa mama utaniponza kisa tamaa za kuachiwa nyumba, basi unataka uniingize mkenge. Mshikaji ashaongea mbele yangu na mama yake anasema anipendi. Basi kamfikiria mshikaji amekaa mpaka jioni fulani hivi, bisista akatoka nje kamfuata. Unajua mtoto wa kike kumteka gia ndogo tu bwana. Mshikaji kakaa hapa makusudi mpaka jioni, mtoto kaja, jamani baby. Hey, jamani nafurahi, nashukuru jitihada zangu zimezaa matunda. Baby una sura nzuri, sema ujijuagi tu. Mimi nilikuwa naongea ni hasira, afu zile ni pombe sometimes. Mimi nilikuwa napiga mapombe uelewe ujue. Baby unapewa mama akachungulia akaona hewa ameamaliza jamani. Akamwambia sikiliza, mimi nakupenda sana, naomba tuwe pamoja, naomba usiniache wewe mtoto, nakupenda sana. Mimi sijaona mwanamke mwingine mrembo. Akamwambia sasa sikiliza, nakusamehe, lakini pale nyumbani kwenu tuhame. Mimi sitaki kuishi na familia. Tutafute nyumba nyingine tutakaa sisi peke yetu. Akasema why not? Hilo jambo dogo, mimi naenda kutekeleza. Basi wakaja wakatafuta nyumba kali hii hapa. Bisista mara ya kwanza anakuja kutambulishwa kwenye huu mjengo, lakini yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza pia mshikaji kamchukua akampeleka saluni. Wanasema kama unatamani sana nguo za unatamani sana wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari, chuo, basi nenda kamshonee mwanao zile sare za shule, utampenda mkeo. Kamshonee hizo sare kama za wanafunzi, basi na yeye atafanana nao, atakuwa mrembo. Mshikaji alikuwa hajajua hii pisi ikioga ni pisi ya kwenda kinoma. Tazama leo wote tumeisahau. Oya, noma sana. Sema nayo ilikuwa inazingua bana. Muda wote inaishi pale mjengoni, kila siku twende kilioni, twende kilioni. Nyewe wanawake hata mkiolewa mwe mnakumbuka bana, kuna time unaoga, unanoga, unamchanganya baby twambombo, maisha yanakuwa poa kabisa. Unaona mshikaji anaona da, kumbe nina pisi kali. Nafikiri hii akienda nayo ofisini tena washikaji watamcheka, si ni kwa sababu tu alienda nayo ikiwa imesuka twende kilioni. Eti ilikuwa inajikubali wenyewe mnasemaga beauty is nature au vipi bwana? Haya sawa, to God be glory. Asante kwa kuitazama. Inaitwa Effects Movie Recap. Mimi binamu yako naitwa Samba Sambizo, ni SAMBA. Next time nikirudi hapa tutakuwa na mastori mob ya kubonga mimi na wewe. Sasa sikiliza, si unataka kuwa kwanza kupata za kwetu kali kutoka mjengoni, make sure ume turn on notification kengele, lakini pia kubwa zaidi umesubscribe kupitia TV yako pendwa. Mabinamu bandugu, let me sign out na mimi niseme bye bye.